Shalom, shalom, ninakusalimu kwa jina la Yesu, wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa channel yangu ya YouTube. Napenda leo tushare kitu kimoja ambacho Mungu alivyoiumba mbingu na nchi, lakini pia na kuvijaza vyote ambavyo unaviona katika dunia hii. Kuna namna ambavyo aliweza kutoa maelekezo, lakini kuna vitu vingine ambavyo Mungu huwa anashuka kwa ajili ya kudhihirisha ukuu wake wa kiungu. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo, mtu wa Mungu, tutazungumza juu ya Mungu anavyomponya mtu au anavyomponya mwanadamu kwa uweza wake, wala si kwa nguvu za hospitali au madawa mbalimbali, lakini kwa uweza wake mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kuna watu wengine ambao kuna umepitia matatizo mbalimbali, magonjwa, mateso, una maumivu sehemu mbalimbali, lakini pia katika tatizo lako umeenda hospitali lakini unakwambia kwamba hakuna ugonjwa. Umeenda sehemu mbalimbali za kutafuta tiba lakini bado ule ugonjwa unakutesa. Nataka nikwambie kitu, mwana wa Mungu, kwamba kila jambo unaloliona ambalo linasababishwa ndani ya mwili wake lina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu wala jambo lolote lisilokuwa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo tunaangalia hata katika maandiko matakatifu au Biblia ambao ni neno la Mungu lenyewe, tukiangalia kwenye hiki kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana katika ile sura ya 9, tunaona kuna mtu mmoja ambaye kuna jambo fulani lilimkuta, lakini katika hilo jambo tunaona Yesu mwenyewe alithibitisha kwa kinywa chake. Hebu tuende tusome hapa kidogo, alafu tukishamaliza sasa tutaelekezana kwa namna matatizo, magonjwa na mateso unayoyapitia. Yamkini utajua ni nini Mungu anazungumza kwenye maisha yako. Neno la Bwana linasema ya kwamba hata alipokuwa akipita alimuona kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3 anasema, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Muona huu mstari wa 3. Huyu alikuwa ni kipofu toka kuzaliwa kwake, maana toka akiwa tumboni mwa mama yake alizaliwa akiwa kipofu. Lakini Yesu alivyokuwa akipita akienda mahali akifanya huduma akiwa na wanafunzi wake, akawa amemuona sasa huyu kipofu, na wale wanafunzi wake walivyomuona huyu kipofu wakawa wanajaribu kumuuliza Yesu kwamba huyu kipofu ni yupi aliyetenda dhambi kati ya huyu mtoto ambaye ni kipofu au ni wazazi wake? Ndio maana ikapelekea dhambi hiyo huyu mtu kuzaliwa kipofu. Lakini Yesu mwenyewe ambaye ndo Mungu akathibitisha kwamba si huyu aliyetenda dhambi wala wazazi wake. Maana yake ni kwamba alizaliwa hivi hivi akiwa kipofu ili Mungu aweze kumponya na watu wote dunia yote ikijua kabisa kwamba huyu alizaliwa kipofu, wajue kwamba Mungu yupo na anaponya. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe ambaye unapitia magonjwa, unapitia mateso mbalimbali, malazi ya unasumbuka, unaenda kliniki za mara kwa mara, ya umepita, unaenda kila mahali, iwe ni hospitali, lakini bado hujapata jibu lako. Unajikuta kwamba unaenda kwenye vipimo na unatumia gharama kubwa, lakini bado unaambiwa kwamba ugonjwa huonekane, lakini yamkini unaweza kuwa ugonjwa unaonekana, lakini katika kutibika kwake ikawa ni shida. Ujue kwamba yamkini Yesu anataka afanye jambo kwenye maisha yako au kwenye afya yako, ili wale watu wanaokuzunguka ambao waliona kwamba wewe ni labda una ugonjwa wa kisukari, una HIV, una pressure ambayo haijawahi kupona, maana yake Yesu atakapokuponya katika ule ugonjwa, ndo wale watu wengine watashuhudia na kujua kabisa kwamba Yesu anaweza kumponya mtu, kumtoa kwenye tatizo gumu alilonalo. Kwa hiyo mimi ninachopenda kukueleza mwana wa Mungu, katika tatizo ambalo unalipitia au jaribu lolote ulilonalo, hilo jaribu kwa Mungu sio jaribu kubwa, ni namna tu ya wewe kumtafuta Mungu na kumtafuta mtumishi ambaye anaweza akakutoa kwenye hilo jaribu. Na watumishi ambao wanaweza kutoa kwenye jaribu ulilonalo wapo ni wengi, lakini the way kwamba ni namna ya wewe kuamini kwako na kumtafuta huyu Yesu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ni kweli unapitia malazi, magonjwa na mateso mbalimbali. Tunamuona hapa huyu alikuwa ni kipofu toka kuzaliwa kwake. Ni kweli hata wewe una muda mrefu kwa kwenye hayo magonjwa au malazi na hayo mateso, lakini Yesu Akidhihirishwa kwenye mwili wako, hayo magonjwa yataondoka, kwa sababu Yesu mwenyewe alivyojibu kwamba huyu amezaliwa hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu kuja kudhihirika kwenye ulimwengu, ili wajue kwamba Mungu anaponya pasipo mtu kumnywesha kidonge, pasipo mtu kumdunga sindano, pasipo mtu kumpa dawa za mitishamba, lakini kulitamka tu jina lake yeye Yesu, kwamba ukilitamka tu jina la Yesu yeye atapona. Ndio maana tunamuona katika hiyo harakati Yesu mwenyewe alilitamka jina la Mungu Baba akawa amepona yule kijana. Kwa hiyo sasa ninataka tu niseme jambo moja na kumaliza kwamba wewe ambaye unasumbuka na mateso mbalimbali na magonjwa mbalimbali na mzigo wowote, iwe hata sio wa magonjwa, iwe labda ni wa stress, iwe labda ni ndoa, iwe labda ni kazi inasumbua, Yesu yupo kwa ajili ya kukuonyesha njia ya kuiendea ile kazi, lakini pia Yesu yupo kwa ajili ya kukuponya wewe. Yesu yupo kwa ajili ya kukutoa kwenye hilo tatizo. Ukiangalia tu huo mstari mmoja tu nilokusomea unathibitisha kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kumwokoa mtu kwenye jaribu alilofeli kwa akili zake, alilofeli kwa fedha zake, alilofeli kwa mali zake zote. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kitu kimoja kwamba imani yako ndo muujiza wako, imani yako ndo kupona kwako. Kwa maana tunaona hata huyu kipofu alivyotamkiwa, maana yake ndani yake kulikuwa na imani kupokea kile alichokitamka Kristo. Kwa hiyo hata kama unatamkiwa au unaombewa, jaribu imani yako kuipushi iwe juu zaidi, ili Mungu aweze kufanya jambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mungu akubariki sana, naendelea kusikiliza na kunifuatilia katika channel hii na subscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho, ili uwe wa kwanza kuelekezwa ni namna gani Mungu anaweza kutoa kwenye jaribu lako. Shalom, shalom.